Yes, kutoka Mbeya City backstage ya Wasafi Festival 2024. Hii hapa ni 7 Media. Nimemnasa USA Boy BABALEVO. Wana this is my first time to America. Ni wimbo mkali sana na of course umeshatoka kwenye digital platform kote umeusikiliza. Na BABALEVO kwa mara ya kwanza anafanya interview baada ya muda mrefu. Mlikuwa msikii kokote, amesafiri safiri sana hapa katikati.
Eh bana.
Kwema?
Kwanza nina furaha kubwa tumekutana Mbeya na hii itakuwa ni show yangu ya mwisho kuperform Tanzania kabla sijasafiri kwenda Marekani, na lengo la kwenda Marekani ndio maana umeona hapa pembeni niko na Mandasi Store. Ni moja kati ya wadau ambao wanawezesha safari yangu ya kwenda Marekani, na safirishwa na makampuni ambayo nafanya nao kazi. Magic Builders wamegharamia tiketi na kila kitu kwa ajili ya mimi kusafiri. Silent Ocean wamegharamikia mambo ya mahoteli na kila kitu. Mandasi Store wamegharamia safari za ndani, tiketi za safari ya ndani ya Amerika. Unajua Marekani ni kama Afrika. Kwa kwenda jimbo moja kutoka jimbo moja kwenda jimbo lingine, hiyo yote ni makampuni ambayo tunafanya nao kazi. Na hawa Mandasi, kumbuka wenyewe kazi yao ni kukopesha tu simu, watu wanalipa kidogo kidogo. Magic Builders kazi yao ni wanasambaza vifaa vya ujenzi ikiwemo puti ya White Skim Wall Put na Magic Gypsum Board. Silent Ocean wanasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, Uturuki kuja Tanzania, India kuja Tanzania na USA kuja Tanzania pamoja na Dubai kwa kutumia Kilimanjaro Star Cargo. Hawa wote ni watu, ni wadau wangu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tumeshirikiana nao kwenye namna kuweza kunifikisha mimi Marekani.
Sawa, mimi nimefurahi kwa sababu unaenda Marekani, matukio ni mengi sana ambayo yanaendelea kuhusiana na Marekani. Swala kubwa sana ni issue ya P Diddy. BABALEVO, nisipokuuliza kuhusiana na hili utakutana nalo kule kule Marekani. Diamond kuhusishwa na matukio ya P Diddy kwa sababu alifika nyumbani, wewe unaona hii imekaa sawa?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. DIAMONDPLATNUMZ anafanya biashara ya mziki na P Diddy alikuwa kwenye biashara ya mziki. So wanamuziki kukutana na kufanya kazi ya biashara ya mziki haimaanishi kwamba mtu amehusika kwenye matendo ya mtu kama amefanya vitu vya ovyo. Kwa sababu sisi mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi hapa na watu, baadaye unakuja kugundua kumbe huyu mtu alikuwa ni mwizi, alikuwa jambazi, lakini mlikuwa mna hang naye na mlikuwa mjui chochote. So kwa mimi DIAMONDPLATNUMZ kwenda kufanya kazi na P Diddy, kwenda kwa P Diddy kwenye nyumba ya P Diddy, kwangu mimi sioni hilo ni tatizo. Umeelewa vizuri, kwa sababu yeye anafanya biashara ya mziki na P Diddy alikuwa kwenye biashara ya mziki, ni mmoja kati ya wadau wakubwa zaidi ambao Diamond alitakiwa kuwafikia. Wasanii wengi hapa Bongo kumfikia P Diddy ilikuwa haiwezekani. Diamond aliweza kumfikia. So I respect DIAMONDPLATNUMZ. Hizo zingine ni porojo ambazo hazina nafasi yoyote kwa mtu kama mimi.
BABALEVO ni mtu wake wa karibu, unaweza ukawaambiaje wananchi?
Nchi hii ya Tanzania inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, inaendeshwa na taratibu na sheria za nchi. Huwezi kufanya vitu vya hovyo alafu nchi ikawa iko kimya. Umeona bana, Diamond hayuko juu ya sheria. Diamond anapenda watu wanaenda pale kuenjoy, wanakula, wanaenjoy. Hauwezi kuzuia party. Kwa mfano P Diddy, mnasema P Diddy ni tatizo kwa sababu ya mapati. Jay-Z anafanya mapati. Busta Rhymes anafanya mapati. Rick Ross anafanya mapati. Nandy tuliona kwake pale aliita watu kwenye party sio ya birthday vitu gani gani. So ni vitu ambavyo kiuhalisia huwezi kuviacha. Sisi wenyewe 7 Media tunaenda kufanya party ya kusherehekea first time in America. So umeona jinsi inavyokuwa, huwezi kuzuia party. Yeah.
Sawa, unatumia bei gani labda kuandaa kazi zako? Kwa sababu kuna watu wanajiuliza BABALEVO anasafiri sana. Dubai, China, wapi? Imekuwaje hizi gharama zikoje BABALEVO?
Mimi naenda nakula, najigaragaza, maisha yanaendelea kwa sababu kazi yangu kubwa ni kutangaza bidhaa zao. Mwana bana, kwa hiyo safari nyingi za China za wapi Silent Ocean wamehusika sana kunisafirisha. Safari nyingi za Dubai, Alban Mega Store wamehusika sana kunipeleka Dubai na vitu kama hivyo. Zingine za kwenda Uturuki wamehusika sana Silent Ocean. Dubai tena wamehusika sana watu wa kuitwa Kilimanjaro Star Cargo.
BABALEVO, hatujakwenda kwenye harusi ya Ricardo Momo, una lipi la kumwambia Momo?
Nilikuwa niko Dubai, sasa huwezi kushiriki, siwezi kupiga msamba. Wakati Momo anaoa nilikuwa niko Dubai, nimepelekwa kwenye kazi maalum. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sikushiriki, lakini nimebariki ndoa nafurahia kuona ameoa mwanangu Momo. So that is, hamna kingine. Mwana bana, so imekaa hivyo. So kwa namna moja au nyingine mimi namsupport Momo, au wengine ni watu wanaongea. Usipooa wanasema uoi, ukioa wanasema umeoa kimeo. So huwezi kuwaepuka hao watu. Watu hao ni hatari.
BABALEVO, unafunga ndoa lini?
Mimi nitaoa mwezi wa 6 mwakani, namuoa Mama Ruby. That enough. Na matajiri wapo hapa. Kina Mandasi watachangia. Kivyo vyote isiyo, yani mimi kila kitu changu ni michango kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Watu wataelewa.
Wataelewa.
Bwana Mandasi ni aje?
Fresh bwana.
Uko vizuri?
Bwana fresh kabisa. Sisi tunatoa service, hatufanyi biashara. Kwa huduma yetu sisi tunashukuru inawasaidia watu Kwa namna moja ama nyingine. So far unakuta mtu hana cash ya kununua simu kwa pamoja, so far lazima aje achukue kwetu, tumhudumie, then aendelee kulipa kidogo. Wao nao wanajisikia furaha na amani. Utagundua asilimia kubwa wateja ambao tumewakopesha wengi wana furaha na wana feel ile proud kwa sababu wanaona kama tumewasaidia kitu ambacho walikuwa hawawezi kukipata wakati huo.
Kitambulisho chako tu cha NIDA au passport au kitambulisho cha kupiga kura, tayari umequalify kukopa simu kwao bila kuwa na dhamana nyingine yoyote. Umeelewa vizuri? Lakini kama nje ya hapo wameenda Tanzania nzima, hakuna sehemu ambayo utaenda utawakosa Mandasi Store. Ukiwakosa unakutana nao wako jirani, mkoa jirani wako hapo. Umeelewa vizuri? Na unaweza kukopa. Na sasa hivi ni wadhamini wakubwa wa tamasha la Wasafi Festival 2024.